Town West? Mnafurahi? President anafanya kazi mzuri. Bwana Waziri, hapa Nakuru County na Nakuru Town West tunataka kushukuru sana kwa sababu usalama for the first time tangu nikuwe mjumbe tangu 2013 usalama Nakuru Town West ilikuwa imekuwa mzuri sana wakati tulikuwa tunavuka mwaka. Si security walifanya kazi mzuri? Nakuru Town West si security walifanya kazi mzuri? Sasa tunataka kuambia waziri ya kwamba sisi hapa tutashirikiana na yeye na serikali. Nikikuwa hapa mimi ni Jubilee Member of Parliament, mnajua wakati ya kura tulipita hapa, mimi nilikuwa Azimio, lakini wakati KK walishinda tuliungana pamoja, na mimi niko ndani ya serikali. Si mnakubali nikuwe ndani ya serikali? Sisi tunataka maendeleo, ama mnataka namna gani? Si ni maendeleo mnataka? Nikiongea hapa hivi leo hapa mahali inaitwa Mwariki, nilikuwa nazindua maneno ya barabara ya kuweka lami. Kesho kutwa nitaenda kuzindua ingine pale juu mahali inaitwa Kioto. Na hapa kila mahali tumeweka lami courtesy ya serikali ya William Samoei Ruto. Mnafurahi? Sisi hapa hatutaki maneno ya siasa. Siasa haijafika. Ikifika wakati ya siasa, mtajitokeza muende kupiga siasa. Si tushirikiane na serikali? Mnakubali? Hapa Bwana Waziri, tuko na maneno kadhaa tulikuwa tunataka utusaidie. Hapa tuko na locations and sub locations zile zimekuwa gazetted lakini hazifanyi kazi. Mnajua hapa hii tulikuwa tumewachwa nyuma kidogo kwa sababu wakati constituency ilikuwa Nakuru constituency, tulikuwa tukupata Nakuru Town West, ikakuwa sisi hatuna zile infrastructure mingi, lakini tumejaribu kuweka. Ukienda pale chini tuko na hiyo police station, lakini Waziri Murkomen, hiyo police station hatuna gari. Gari iko moja hapo, OCS anazunguka aende mpaka huku ng'ambo, aende mpaka sijui wapi. Tunataka utusaidie kama ingewezekana. Mimi nakuomba tu ile kitu watu ya Nakuru Town West unaweza kusaidia leo ukitoka hapa. Ukiamuru ulete gari moja hapa mahali inaitwa Kaptembwa na ingine ikienda pale Ronda na ingine iende pale juu mahali inaitwa Kioto, usalama itakuwa sawa sawa. Si mnafurahia akifanya namna hiyo? Alafu na hii location zote tunasema tuko na location inaitwa Parkview, hapo tunataka chief. Tuko na ingine inaitwa Ronda, tunataka chief, na Milimani tunataka chief. Alafu tuko na sub locations kama tano, if they are operational tutafurahi kama watu ya Nakuru Town West, kwa sababu hapa Nakuru Town West iko na makabila zote za Kenya. We have the 42 tribes communities wala wanaishi hapa. Bwana Waziri, hata hapa mahali tuko hapa iko Waislamu wengi sana. Waislamu hapa juzi wamekuja kwangu wakaniomba, wakasema wanataka tukuje kufanya maneno ya registration ya vipande. Na kwa bahati mzuri sasa nimepigia DC simu nikamwambia, akanieleza akasema tutakuja kufanya bila wewe kukua, hatukuwa tunajua unakuja, lakini kwa bahati mzuri sasa ukasema tukuje kufanya hapa. Kwa hivyo wale Waislamu walikuja kwangu on Saturday tukaongea, waziri alisema atakuja kufanyia hiyo registration hapa. Na kwa sababu hapa mahali inaitwa Shabab iko na makabila zote, tunataka hata Waislamu wale wako hapa wasikie, wajisikie ni Wakenya. Kwa hivyo ile recruitment inafanywa yoyote hapa, kama hii inakuja hapa, kama ile chief amekuwa promoted, ameenda kuwa assistant chief amekuwa promoted, hata nyinyi chingishe muende mjaze, mkienda mkiapply hapa mtaangaliwa, hata tupate assistant chief hapa Kaptembwa akikuwa Muislamu. Hii itakuwa ni mzuri kwa sababu sisi sote ni Wakenya, si ni kweli? Alafu ingine tunasema Bwana Waziri, tuko na shida sana ya Kenya Wildlife Service hapa pale ng'ambo, mahali inaitwa Paruti, iko ile Kenya Wildlife Service officers wanakuja wanavuka mpaka yao, wanakuja mpaka kwa manyumba ya watu, wanaanza kupiga watu hapo na kuwaambia ati walikuwa wameenda kushika samaki, sio walikuwa wameshika samaki pale ng'ambo. Kukati mvua imenyesha, samaki inatoka kwa mto, inatoka inaenda ndiye inafanya trespass, inakuja mpaka kwa manyumba ya watu. Watu wakishika, then unakuta askari wanapiga hao, wanawaambia.
Ati ni kwa nini samaki imekuja mpaka kwako? Waziri, kama samaki imekuja mpaka kwako, utafanya namna gani? Si utashika ukule? Ukishika ukikula tena watu ya Kenya Wildlife wako na wewe. Sasa pale ika askari walitoka wakati fulani wakapiga watu sana na marisasi. Mimi nikafuata hiyo maneno mpaka ikaenda mpaka kwa ODPP. ODPP akapeana consent, kwa hiyo watu wapelekwe kotini. Consent ikakuja hata nikaiona na macho yangu hapa kwa DCIO. After 2 days hiyo tena consent ikasemekana ati wamesema urudishe tena kwa ODPP. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiyo, bwana waziri. Mimi nataka nielezwe kwa nini, hata hiyo swali nilikuwa nimeuliza bunge juzi, ni kwa nini ile ODPP alipeana ile watu ya askari ya Kenya Wildlife Services wapelekwe kotini, lakini baadaye tena the same ODPP akaita hiyo file ya jamii tena kuenda huku kwa ODPP. Hiyo naona ni njama ilifanywa between watu ya Kenya Wildlife Services na watu ya security ndio warudishe hiyo file so that they can go and save those people. It's not acceptable. Wale watu wanalia wanasema wanataka justice, and justice ni watu kwenda kotini ndio waende kusema ni kwa nini walipiga marisasi. So nimeandika hiyo hapa, nitakupatia. Na hapa Nakuru Town West tuko na shida ya watu saida wanafanya prison na vitu zingine kama hizo. Unakuta mtu unaelezwa, unaambiwa ati kama unataka kuandikwa Nakuru Town West, kama unataka kuandikwa kama mwalimu ama polisi, ati lazima kitambulisho yake isome Nakuru Town West. Na wakati hapo kitambo hii constituency ilikuwa moja. Hata mimi ni Mkisii, kitambulisho yangu imeandikwa Nyamira na mimi ni mheshimiwa hapa. Sasa mtu akiniambia ati siwezi kwenda kupata usaidizi hapa kwa sababu mimi kitambulisho yangu inasoma Nyamira, hii itakuwa ni haki kweli? Inatakikana mtu na voters card, kwa sababu mtu ananipigia kura hapa, lakini akienda kupata huduma anaelezwa, anaambiwa lazima uende Nyamira, lazima uende North Eastern, lazima uende kwa Gikaria huku, na wewe upigi kura hapo. Kwa hivyo yes, atusaidie, aambie watu ya national government wakati employment inafanywa, wakifika hapa wasianze kuangalia maneno ya kitambulisho imeandikwa ati wewe ulisikia kitambulisho wapi. Wacha uangalie kama wewe unapiga kura hapa Nakuru Town West. Napeana bursary. Na hapa Nakuru Town West, bwana waziri, tuko na shida moja tena. Makabila yote hapa wanaishi hapa. Tuseme tunapewa recruitment slots kama tuseme because wanapeana kila constituency the same. Kama Nakuru Town East wanapeana 15. Hapa wanapeana 15. Lakini mimi nakuwa na changamoto kwa sababu hiyo 15 yakifika unakuta makabila hapa ni wengi, iko Wakisii, iko Wajaluo, iko Waluhya, iko Wanubi, iko hii watu nimesema watu wengi, iko Wakale. Inakuwa ni shida sana kwa sababu wakati recruitment inafanywa unakuta wanaambiwa waende wakimbie. Kwenda kukimbia, wale wanashindwa kukimbia, wanaambiwa waende nyumbani. Na wale sasa Muislamu hawezi kukimbia, Mkikuyu hawezi kukimbia. Unajua pale ng'ambo sasa wakikimbia si ukabila. Kama last time tulipata 12, zote zilienda na Wakalenjin. Kwa sababu ndio wanajua. Nikiangalia maneno ya polisi sioni mahali wako ati wanaambia wakimbie kila siku. So tunataka pia tuangalie recruitment ya polisi inafanywa namna gani, so that wao wanapata, tupate Waislamu, tupate Wanubi na kila mtu apate kuandikwa hapa, ama namna gani, wananchi wa Nakuru Town West? Si itakuwa ni mzuri? Alafu kitu ya muhimu sana and is under your docket. Prison headquarters ya Rift Valley iko hapa Nakuru Town West, iko pale mahali inaitwa Milimani, pale karibu na kwangu. Lakini vitu zote zile, mimi nimejenga police station hapa mzuri, nimejenga TC office pale ng'ambo, hata kwa ofisi yangu ile nilizindua jana. Vitu yote ya prison okay, iko hapa Nakuru Town West, lakini vitu yote nafanywa Nakuru Town East. Si fitina bwana Gikaria, lakini si wakuje pande hii, kwa sababu hapa ndio na sisi tupate wale watu kama ni mboga, tukubaliane ya kwamba some percentage ya ile vitu inakuwa supplied hapa prison lazima itoke pia kwa watu ya Nakuru Town West, so that wakina mama wala wanakuwa soko mjinga wala wanakuwa kwingine, tukue pia wakuwe contracted so that ukienda kufanya supplies ya vitu ekuwe pia wanapata kutoka hapo, ama si itakuwa mzuri?
So that ndio tukue yule district accountant ya Nakuru Town West ako na ofisi kubwa ni mjenga. Ewe vitu yao yote naenda wapi? Inaenda una process hapa. Si itakuwa ni mzuri? Nimeandika yangu nimeweka hapa, utatusaidia na sisi tunaendelea kushirikiana na serikali. Si mnashirikiana na serikali? Wengine walikuwa wanasema juzi hawajaona gavana wetu. Si amkaa mjamuona? Ulize. Mkianza kuuliza gavana na mnajua yeye alienda maternity leave, itakuwa ni mzuri tulete siasa kweli ati ameenda wapi? Wacha tukubaliane tuseme hapa, hata wanaume wala wanapiga kelele. Sasa kila siku gavana, mkipata shida mnakuja kwangu. Sana sana hapa Nakuru East and West. Mkitaka kitu kwa gavana, kama mpati watu ya gavana, mkuje kwangu ama kwa Mheshimiwa Gikaria. Mama ameenda maternity leave ya 6 months. Akirudi na tumuombe kwa sababu hata amezaa juzi, hiyo ni mzuri, sio ni maendeleo. Msianze kuuliza alienda kuzalia wapi. Niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kuzalia wapi. Hiyo na kuhusu nini? Si kama anaenda azae mahali ataenda kuzalia alete mtoto hapa. Iko sheria zingine kama hizi za Amerika. Mimi ni 13. Hata mtoto yangu saa hii nikiongea ameenda kuwa yeye ni resident, sasa amepata visa ya kukaa Dubai. Sasa nikimaliza kazi yangu hapa niende kukaa Dubai, iko shida? Hata kama na tukimrudisha tena miaka ngine 5 arudi aenda akaa Amerika, mko na shida na hiyo? So wacha yeye alikuwa ni mkaaji ya Amerika kama hamjui. Hiyo mtoto alikuwa mtoto ya tajiri, akaenda Amerika kitambo, akarudi mmempea kazi. Wacha aenda azae huku, alafu atakuja hapa na mtoto. Kwa hayo machache nafikiria yo nitakupea. Ama mtaki kama apate mtoto, si lazima apate. Wacha apate. Ile mtu alikuwa anaongea vibaya kuhusu hiyo maneno ati anaenda kupata mtoto wapi, hatuwezi kukubali. Wacha nipatie waheshimiwa wametembea hapa kidogo, lakini wacha tuanze na area MCA Bwana Waita, dakika moja, dakika moja tu. 1 minute Watiai.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. CS Murkomen, wabunge walio hapa, waheshimiwa wote walio hapa, all protocols observed. Nashukuru sana kwa siku ya leo na nakukaribisha hapa Shabab.
Sema ukae chini, hakuna kitu unaongea. Dakika moja tu salamieni.
Alright. Asante sana na ninashukuru kwa kupata hii nafasi hata Mheshimiwa Murkomen wakishapata hii ID wachukulie kura hapa hapa. Wenye mmechukua ID, make sure mmechukulia kura tu hapa Shabesi. Hiyo iko sawa? Nikienda kumalizia niko na Mheshimiwa Murkomen hapa juu kuna kiwanja ya garage ya polisi. Oh, wacha tu nimalize mdosi. Iko garage ya polisi iko hapa juu. Hii garage ya polisi siku hizi gari za polisi hatujui zikiharibika zinaundiwa wapi. Lakini sasa hiyo garage hakuna kitu inafanyiwa. So tunaomba hiyo kiwanja kama itawezekana, tuko na mechanics ambao wanatengenezea barabara gari kwa barabara hapa. Mturuhusu hao mechanics waingie hapo watengenezeage gari zao, at least wapate kitu ya kukula. Hiyo ndo ya pili. Kuna kiwanja hapa ambayo imegrabiwa na muhindi mwingine anaitwa Anil Walia. Kuna kiwanja hapa, huyu muhindi amegrab hii kiwanja na ilikuwa ya county government. Huyu muhindi tunaomba DCI wakuje waangalie tena hiyo kitu, waangalie hizo lease ya hiyo kiwanja haina date, hakuna lease hainaga date na hii kusainiwa na wale watu wanafaa wa sign, yet ana claim kiwanja ni yake. Watusaidie tupate hiyo kiwanja irudi kwa county ndio tutengeneze hospitali. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha tupate majority leader kwa sababu we have only 5 minutes. Majority leader, you come and introduce the MCAs who are present. Please. Usiongee maneno. Unaona hata ananiita nataka kuongea dakika moja.
Basi asante mheshimiwa wetu Murkomen, tunaku kwa niaba ya County Assembly ya Nakuru, na ningependa niseme ya kwamba kwa hii program tutashirikiana na viongozi tuhakikishe ya kwamba tumefanya mobilization watu wetu wapate ID. Nimekuja na MCAs na ningependa wasimame ili mpate, simkuje mbele jameni, one minute.
Mheshimiwa Kirui kutoka Barut, asante. Mheshimiwa Koros kutoka Mauche.
Wacha tufanye hivi kwa sababu pia anataka kuongea.
Yes.
Asante waheshimiwa, wacha tufanye namna hii tafadhali, hivi tu kwa waziri, kwa sababu saa imeisha, we is supposed to ndiye endelee. So wacha tupate Mheshimiwa Gikaria. Mwesh, kuja ongea dakika moja, kwa sababu wengine wakifungiwa nje, siasa yakianza kuongea wanafungiwa nje.
Haya, asante sana. God is good all the time. Assalamu alaikum kwa Waislamu wetu. Mheshimiwa Waziri, na asante sana kwa kutembea hapa. Asante sana my brother Rama kwa kukuja hapa kutupatia nafasi ya kuja hapa. Waziri, hatuna mambo mengi. Rama ameongea kuhusu sublocation na location. Hata sisi zimekuwa gazetted na bado hazijafanyika. Ya pili ni muhimu kwa watoto wetu wachukue ID. Kuna changamoto ID, waziri, ukienda verification ya birth certificate inalipishwa 500. Tafadhali tutakuomba utuondolee hiyo maneno kwa sababu umeingia hapa. Pili, kuna wale watoto wetu wa streets tambulisho wengine bado wanalipishwa pesa, pengine ungeweza, lakini ya muhimu ni vile ndugu yangu Arama amesema, watu ya KWS, waziri, tuna mwisho wa Kenya. Sisi tuko na serikali, serikali ambayo imeleta kila mtu on board, inaitwa broad based government. Na niwaambie tu kastori kamoja, dakika moja tu, ya kwamba kulikuwako na ndege, ama niwache kwa sababu watu watasema hawajawahi panda ndege hapo. Mshawahi panda ndege? Unajua kuna ndege ambayo ilikuwa ikiwa juu ikawa na mahitilafu, alafu watu wote wale pilot alikuwa ikatetemeka, kila mtu alikuwa akiomba Mungu yake akijua ya kwamba hiyo ndege inaenda kuanguka. Lakini ndani pale palikuwa na kasichana kadogo kalikuwa kanasoma tu kitabu, akajali watu wanapiga nduru wanafanya nini, lakini ule baada ya kama dakika 10 ndege ikatulia, na yule captain akauliza, na wewe msichana, ndege ikiwa inayumba yumba, kwa nini ulikuwa huna wasiwasi? Akasema, my father is the pilot, kwa nini nikuwe na wasiwasi? Ninasema hivi kwa sababu ya nini? Msiwe na wasiwasi. Pilot wa nchi yetu ni Ruto. Hata kama saa zile kuna mayumbo yumbo, msitetemeke, itatulia. Na hii time tu tunampatia tu time, you will be able to see. Kwa hayo Arama nataka akuja aanze kunitembeza. Nimekaa kansela, nimekaa MP, sasa nataka kutembea tembea kidogo hapa Nakuru West, nitaanza hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Unajua ile kitu ndugu yangu amesema ni ya kwamba yeye anakuja kusimama kuwa senator ya Nakuru County, na mimi ndio nitakuwa mtu ya kwanza kumsukuma pande hii. Watu ya Nakuru wacha tupate mheshimiwa. Kuja tu. Dakika moja.
Wa Murkomen, maofisa wote wa serikali, waheshimiwa wenzangu na maofisa wote ambao wako hapa na wananchi wote wa Nakuru, amjambo, amjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Yangu pia haitakuwa mengi kwa sababu siku sio yangu. Ya kwanza kabisa, mi nataka nichukue nafasi hii Waziri Murkomen kwa sababu aliamua ya kwamba kuanzia registration hapa Nakuru County. Waziri Murkomen, hukukosea hata kidogo, kwa sababu hii Nakuru tuko na jamii zote za Kenya hii. We have all the tribes. Ni Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, kwa sababu alitoa hiyo fee ya kulipa ya ID. Ningeomba kama ametoa ya ID atoe mpaka hata birth certificate, kwa sababu watu wengi hawana.
Watoto wengi pia ambao. Kwa hivyo waziri, ninaomba ikiwezekana hata hiyo fee ya birth certificate pia itolewe. Ya kumalizia mambo mengi ya hii. Hata kwangu pale Kuresoi South pia mimi niko na changamoto. I have divisions and sub-locations and locations which were gazetted way back around 2017 na up to now hakuna maofficers. Kwa hivyo waziri, wakati unaamua mambo ya Nakuru Town West South. Kwa haya machache, asanteni sana.
Mama County akuja dakika moja, alafu kutoka hapo waziri.
Waziri wetu wa security, wajumbe wote wa Nakuru County, wajumbe kutoka County Assembly, wote MCAs na wageni wote ambaye wameandamana na waziri wetu. Bwana Yesu asifiwe, wananchi wa asante sana. Siwezi kuchukua muda sababu muda ya waziri wetu anatakikana kuongea kabla saa 7. Wameongea mbele yangu. Hii mambo ya KWS, waziri, mimi kama mama leo hapa ninasimama wakati mtoto ameuawa na haijulikani mahali yako na alikuwa katika mkono ya askari. Tafadhali bwana waziri, bila kuchukua wakati kubwa, uchunguze mambo ya KWS na uchunguze mambo ya KFS, Kenya Forest Service. Kuna kijana tulipoteza upande wa Mauche ama kule Njoro kule tulipoteza na walikuwa katika mkono ya maaskari. Kwa hivyo sisi tunataka kukaa kwa amani, na sisi kama mama si kikari, huyu mheshimiwa Arama tumbo yake si kama yangu, sababu hawezi kusikia uchungu ya mama kupoteza mtoto, lakini amesikia. Mimi kama mama ninaelewa sana. Kwa hivyo waziri, sitaki kusema mengi sababu wakati imeisha. Nataka tu kukuambia tumepoteza watoto watatu kule Njoro, wameangukia ndani ya damu wakitafuta samaki na walikuwa wakiswim. Tukapoteza watoto watatu. Waziri, utatukumbuka kwa mambo ya mazishi sababu inafanywa kesho kutwa. Ni hiyo tu waziri, ukuje siku ingine tukiwa na time ndio tuongee mambo yetu. Tukae kwa amani, amani ni kitu ya maana sana. Alafu Arama, tuko pamoja, lakini hiyo kitu umesema pia hii ya recruitment, mimi kama mama county, mimi ni mama cohesion, mimi nakaa katika kamiti ya cohesion, inatakikana kila kitu iwe balance. Lakini hiyo mambo ambayo umesema ati Wakale wanakimbia sana wanafanya nini, tukimbie sisi wote, hata hao Wakale wanaweza kufunza hao watu wengine, lakini watu wawekwe kabila zote in every recruitment, sababu that sentiment si mzuri, ni kama umedhulumu watu wengine. Asante sana.
I think madam hakusikia vile nilisema. This is what I said. Nilisema recruitment yalifanywa ikakuwa Nakuru Town West. Recruitment imefanywa, Wakalenjin 12 wameandikwa na hiyo ndio ilikuwa nafasi peke yake. So nikasema kila mtu next time waandikwe. That's what I said. Na waziri, karibu sana. Sisi tunataka moja tu hapa mahali tuko. Wapi wale Waislamu? Nione kwa mkono Waislamu. Mdosi au Waislamu wanataka tu wakikuja kusherehekea hapa kwa sababu tuko hapa na kuomba tu wapatie ng'ombe moja. Ng'ombe wakuje kukura kwa sababu wakuja kusherehekea. Hata ukipata nafasi siku hiyo kuja ukura, I will represent you here. Nimesema atatoa ng'ombe, atutolee ng'ombe moja hapa na kuhakikaria ng'ombe moja, ng'ombe mbili, si itakuwa sawa? Makofi hiyo kwa waziri. Karibu sana waziri. Thank you so much. Karibu, wacha nipatie regional commissioner akuje alike waziri. Asante sana.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, kwa sababu wakati hatuna, nitamwalika secretary wetu wa mambo ya Immigration na Citizen Service aweze kuendelea. Sisi tunakukaribisha. Asante sana.
Waziri wetu wa usalama wa ndani pamoja na utawala, itifaki zote, waheshimiwa pamoja na wenzetu kutoka kwa idara ya Interior, wananchi wote wa Shabab, hamjambo? Hamjambo tena. Nataka kwa sababu ya nafasi ambayo ni fupi niweze kuwaomba ili tutayarishe makofi, tumkaribishe waziri wetu. Yale mengine tutaongea baada ya hii, kwa sababu kuna kipindi kifupi ambacho lazima waziri afanye na ambacho kinaonekana taifa nzima na kwingine. Kwa hivyo nataka tutayarishe makofi, tumkaribishe. Moja, ya pili, ya tatu, karibu waziri wetu. Asante.
Asante sana.
Asante sana. Please ketini, asante sana. Thank you. Asante sana. Naona Gikaria umejipanga. Kwanza kabisa ningependa kushukuru waheshimiwa wako hapa, Mheshimiwa Arama ambaye ni our host MP, Mheshimiwa Gikaria ambaye ni jirani, Mheshimiwa Liza Chelule ambaye ni County Women MP, Mheshimiwa wa Kuresoi na Mheshimiwa Tiaty ambaye ako pia hapa, waheshimiwa viongozi wa kutoka serikali kuu, haswa wale kwa idara mbalimbali. Tunashukuru County Commissioner wako hapa na team ya Regional Security Team. Tunashukuru pia kwamba tuko hapa na maafisa wenye wanatoka Wizara ya Interior na National Administration, haswa wale wanatoka kwa Department ya Citizen Services wakiongozwa na Secretary na pamoja na Mr. Wanjao ambao anasimamia mambo ya IDs. Nimekuja sehemu hii ya Nakuru na nimeshukuru sana kwa makaribisho yenu. Nakuru hapa ni nyumbani kama vile mnajua. Hii ndio jimbo letu la Nakuru ambayo inashika kaunti karibu 14 katika nchi ya taifa la Kenya, na mimi nimefurahi kuwa hapa nikiwa Nakuru, niko nyumbani. Na mnajua pia nyinyi watu wa Nakuru, ingawa bibi yangu alizaliwa huko Nyeri, lakini wanaishi hapa kwa hapa Gilgil. So mimi nimeoa hapa, nikiwa hapa niko kwa kaunti ya in-laws pia. Kwa hivyo nimekuja kuzindua kazi hii na ningependa nisome habari yangu kwa Kiingereza kidogo, alafu nitaeleza kidogo kwa Kiswahili. Distinguished guests, esteemed colleagues, ladies and gentlemen, I'm honored to be here in Nakuru today as we launch the National Mobile Registration Outreach Program, a significant step towards ensuring that every citizen has access to essential identity services. Today's event is not only about launching this vital program, but also about reaffirming the government's commitment to reviewing and eliminating prohibitive practices in the issuance of identity cards. We recognize that certain barriers have persisted even since before independence, and our mission is to address these challenges so that every Kenyan can enjoy their right to documentation without unnecessary hurdles. As part of the government's commitment to inclusivity and fairness, His Excellency the President recently directed us to discontinue levying fees for initial registration of identity cards. In line with this directive, yesterday I issued a Gazette notice amending the Gazette Notice number 15495/2023, reviewing the charges of registration of persons. This is a crucial step in ensuring that every Kenyan has access to essential services. Mnajua Mheshimiwa Rais wiki iliyopita alipokuwa huko Nairobi alitangaza kwamba wale wanakuja mara ya kwanza kuchukua IDs lazima wafanye bure, kwa sababu hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300. Na kwa hiyo directive ya rais, kwa habari ya rais vile alitangazia Wakenya hivi jana, nimetangaza, nimetoa habari kamili ya kuondoa ile IDs ambao watu wanachukua kwamba itakuwa sasa bure, haiwezi chukuliwa kwa kulipa chochote. Na vile nimefika hapa asubuhi, nimepitia ile registration desk ambao tuko na watu na wengi wao walikuwa wanafunzi hivi majuzi, ambao ni karibu 200 tayari wako hapa na wako tayari kuchukua IDs. Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba wamepata bure. Nimemuuliza kijana moja pale anaitwa Ignatius, kwa nini alichelewa kuchukua ID? Akaniambia kwamba angeweza kupata hiyo pesa shilingi 300, ilikuwa ni ngumu, Na kwa miaka 3 iliyopita hakuweza kuchukua ID ingawa alikuwa anataka ID hiyo. Kumaanisha kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya, kwa sababu ile walikuwa wanalipishwa shilingi 300 ilikuwa imewafungia nje. Habari nzuri ni kwamba rais ametangaza na mimi nimetimiza ya kwamba leo tunapeana IDs kwa hawa vijana bure, na wamepata bure siku ya leo. Pia nilipofika nimeambiwa kwamba kuna wale ambao makaratasi yao saa zingine inakuwa na tashwishi, na wanaambiwa ya kwamba kabla hujapewa ID, wanaambiwa ya kwamba kuna kitu inaitwa verification. Lazima tuangalie vizuri kama hii birth certificate yako ni ya ukweli, kama hii karatasi nyingine umetoa, hata ID ya mama yako ama baba yako ni ukweli. Lakini wanaambiwa kufanya hiyo verification, enda ulipe shilingi 500 ndio ufanye verification. Napenda kutangaza hapa kwamba hakuna tena verification, pesa 500 italipwa kwa mambo ya verification, itakuwa ni bure kuhakikisha kwamba wale wanatafuta ID watakuwa wanapata bure. Hata wewe ukitafuta passport, nimetangaza hapa leo, ukienda kufika pahali na uambiwe wakati unapeana makaratasi ya kutaka passport ya Kenya, unaambiwa lipa 500 ndio tukufanyie verification. Nimetangaza kwamba hiyo pia imekuwa bure, ili kwamba verification itakuwa ni kazi yetu, kwa sababu ile documents ikiletwa, there is something called presumption of validity of those documents on the part of government until we prove that they are not genuine. And that's our responsibility. The people of Kenya should not be forced to pay anything, and therefore that is free. Additionally, on 5th of February 2025, His Excellency the President, while in Wajir, signed a proclamation abolishing the requirement for extra vetting during the issuance of ID cards in certain areas. Contrary to popular belief, the practice of vetting did not exclusively affect the northern, northeastern or border regions, but also impacted cosmopolitan urban areas like Nakuru City, Nairobi City, Mombasa City, and many parts of the country. And this process was a gross violation of their rights to equality before the law and equal treatment as provided for in Article 27 of our Constitution. It is unimaginable that for decades, a section of people were singled out to undergo extra vetting by dint of sharing names with people in the neighboring countries or by virtue of being born at the borders of our country. I am pleased to announce that the vetting has been discontinued, as it was a practice that unfairly impacted on many communities. I want to say this. Kumekuwa na propaganda wakati rais aliandika ile habari katika akiwa Wajir, akisema kwamba hakuna haja. Nimepata msichana moja hapa, wazazi wake wa zamani walitoka Northeastern. Kabla ya hiyo vetting kuondolewa, angeambiwa kwamba kwanza enda utafute penye wazazi wanatoka, anaambiwa enda ufanyie vetting kwingine, kamiti kubwa inapitishwa. Saa zingine hata watoto wake hawapati ID.
Sana. Unajua kuna mtu alipewa tu kazi moja. Kazi yake ilikuwa peke yake kuchunga ile system ya kuongea, lakini ameshindwa na kazi kidogo. Lakini utapata akiwa social media anasema rais ama waziri ameanguka. Na sasa wewe unaanguka kwa kitu ndogo kama hii public address. Kwani wewe uko unajua stima inaweza potea uwashe generator mapema? Yeah. So kila mtu ukipewa kazi hata kama ni kidogo, unachunga kazi yako. Unajua sasa wakati siku ingine hii biashara itapeanwa, tutasema wale wa siku ile yenye stima ilipotea
Wachana na hao, tafuta wengine. Eh? Lazima uchunge kazi yako. So as I said, I am pleased to announce that the vetting was discontinued. And I wanted to say, nilikuwa nasema, kuna watu waliweka propaganda wakasema, oh, rais alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anatafuta kura. Nia ya serikali yoyote ni kutumikia wananchi wote wa Kenya kwa usawa. Na sio tu kwamba usaidie watu kwa sababu wamekupigia kura, ama kwamba wale wenye umewasaidia ati wako na kura mingi. Hata mtu ambaye anatoka jamii ama familia ambayo ni marginalized wako na haki ya kulindwa kwa katiba vile katiba inasema katika taifa letu. Na haijalishi kwamba we mtu wako kona moja, ni sisi ni wengi, ama sijui nani sio shareholder. Kwa nchi yetu nataka nisisitize hapa ya kwamba sisi watu wenye wako Busia huko walikuwa Namanga, wako Lunga Lunga, wenye walikuwa wako huko Turkana, wenye wamekuwa siku nyingi wamekatazwa IDs kwa sababu wako karibu na border. Sisi tumesema kwamba hiyo imeondolewa vile rais alisema, inaleta usawa na inaleta haki kwa kila Mkenya. Na hiyo haki, and I want to say this, however, let me say this, and I say it very clearly, the discontinuation of vetting is not meant to ensure more, is merely meant to ensure a more efficient, customer-friendly registration process. The government has retained the necessary verification controls to deter the fraudulent issuance of identification documents to any non-citizen wherever they may be, whether they are in border counties or all over the country. Security agencies remain vigilant in detecting and preventing non-compliance with the required verification procedures and will arrest and prosecute anyone who attempts to assist or acquire Kenyan IDs illegally. Ukiona saa hizi ID yote kwa Kenya, chief mwenyewe ndio anaweka kidole yake kusema ninajua huyu na anatoka kwa kata yangu ama anatoka kwa location yangu. Na tukipata sasa, siku ile ya zamani kidogo, verification ilikuwa baraza, ilikuwa committee. Hakuna mtu alikuwa anabeba hiyo mzigo ya accountability. Lakini saa hii tumehakikisha ya kwamba chief akifanya makosa kuweka kidole mtu na kusema ni wa location yangu na atoki hiyo location, yeye anachukuliwa hatua ya kisheria ambayo ni pamoja na kufungwa, kupoteza kazi na pia kuhakikisha ya kwamba wale ambao wamepitisha wanaondolewa kama wao sio wa Kenya. Lakini hapo zamani ilikuwa tu committee, hakuna mtu anajua kama nani atachukua mzigo hiyo wakati makosa itapatikana. So our verification processes are very clear. Furthermore, as we align in bottom-up economic transformation agenda and embrace the digital transformation of our nation, I am excited that the government is committed to the 100% digitalization of ID enrollment. To this end, I will soon be launching the use of live enrollment kits for initial ID registration in all sub-counties in the Republic. This initiative will not only simplify and expedite the process, but also position Kenya as a leader in the digital economy, making it easier for citizens to access government services and conduct their business efficiently. As you can see, kama vile mmeona, wale ambao wanapigwa picha kwa hapa, hakuna pengine wanatakikana kwenda. Process yote imeishia hapa. Ile documents, ile kazi wanafanya hapa ikiishia hapa, wanangojea tu kuchukua ID yao, kwa sababu tumeleta equipments yote na digital process imefanywa hapa, na hii kazi tutahakikisha imefika all the sub counties kwa nchi yetu kila mahali, ili kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawatasafiri kwenda kutafuta ID. Utafanyia kwa sub county yako, inamalizia hapo, na wewe unangojea siku 10, ID inafika, unatumia kwa kazi yenye unafanya wewe mwenyewe. Hakuna ile wasiwasi ya kusema unangojea mwaka moja, miaka 2. Within 10 days. Na hawa wenye wameregister leo, kwa sababu waziri amekuwa around, watapata kipande zao kwa siku 6. Lakini maximum ya kila mahali kwa Kenya ni 10 days. Wakirudi hapa next week, leo ni Thursday, kesho, leo ni Wednesday, ifikapo Tuesday next week, hao wamepata kipande zao, wanaendelea na maisha yao na kufanya kazi ambayo wamefanya, na hawajalipa chochote, ili kwamba nchi yetu iweze ikasonga mbele. As part of our continued efforts to enhance the transparency and efficiency in ID registration process, I will soon also be launching the post-issuance ID tracking system. This new system will allow citizens to track the status of their ID applications in real time through SMS notification or online platform. By providing this service, we aim to reduce waiting time and eliminate uncertainty in the application process, ensuring that Kenyans have easy access to updates on their applications. This initiative underscores our commitment to improving the customer experience and making government services more accessible and transparent to all Kenyans. The government will soon launch the much anticipated National Digital Identity Management System, which marks the significant leap forward in our journey towards digital transformation. This system will introduce virtual IDs and digital wallets, enabling citizens to store their identification documents securely using the smartphone. Kuna watu wengi sana wanalia kwamba wakimaliza hii kazi ya ID inapotea, wanarudi tena. Serikali imeleta sasa inaitwa digital ID. Si lazima ukuwe na hii ID yako physically. Sasa tunataka and we will be launching hivi karibuni, tutapitisha, tutakuwa tunapeana. Process imeendelea karibu ifike mwisho. Sasa utakuwa unapata ID yako digitally. Ukienda hata kununua kitu kwa supermarket ama wapi, unaulizwa wapi ID ama benki, unatoa tu BR, ile code yake ya inaonyesha tu hivi, inaonyesha ni wewe, tunaonyesha sura yako inatokea. Si lazima ubebane na ID ile physically, unatembea unaambiwa hata ukutana na polisi usiku na umepatikana kwa kona mbaya, wakuulize wewe ni nani, unatoa simu yako, unaonyesha ID yako kwa simu yako. Hakuna haja ya wewe kuonyesha ID physically. Ile na utakuwa mpaka na digital wallet. Hii shida sasa ya kupoteza ID hakuna, utakuwa unaweka hapo securely. Hiyo itasaidia Kenya kusonga mbele kwa mambo ya commerce. Ukifanya online purchase, sasa your identity will be known and verified online. Hakuna shida ya kusema kwamba utakuwa conned na mtu yoyote because we are moving. Kenya is becoming one of the most digitally empowered country in the world. Na sisi wote tutakuwa sasa tunasonga mbele kwa njia ambayo inafaa. The digital wallet will be integrated with a wide range of services, providing access to government platforms, payment systems, and even digital signature. This innovation will make identification more accessible, secure, and convenient for all Kenyans, allowing them to engage with government services and conduct business more seamlessly in today's digital world. The mobile registration outreach program we are launching today is another key part of this effort. By bringing services directly to the people, we aim to reach every corner of the country, from rural to villages to schools to urban areas, ensuring that no one is left behind. More mobile outreach initiatives are in the pipeline, and we are dedicated to expanding this program until our objectives are fully realized. In addition to the mobile outreach that we are launching today, our ministry is committed to expanding the availability of identity enrollment for Kenyan citizens who are living abroad. Through deeper partnership with the Ministry of Foreign Affairs, Foreign and Diaspora Affairs, we will ensure that ni sawa, wacha akuje tu, wacha akuje, wachana yeye. Madam, kuja tu, kuja. Wachana na yeye wewe. Just come. Okay.
Nitashughulikia hiyo maneno saa hizi. Pole mama. So through deeper partnership, I will address her issue. Saa hizi kwa hapa na nitamuongelesha pia nikitoka hapa. Na ninahisi uchungu wake, naelewa shida ya huyu mama. Through deeper partnership with the Ministry of Foreign and Diaspora Affairs, we will ensure that distance is no longer a barrier to obtaining essential identification documents. This will enable Kenyans, regardless of their location, to access identity services efficiently and seamlessly, reinforcing our commitment to inclusivity and ensuring that every Kenyan is properly documented no matter where they are. Finally, I want to emphasize that our ministry is fully committed to ongoing public engagement with Mwananchi. We are listening to the concerns of Kenyans from all regions and walks of life and are taking steps to review any other prohibitive practices that may arise from these public engagements. Our goal is to ensure that our identity registration systems remain transparent, accessible, and fair to all Kenyans. Ladies and gentlemen, today marks a major stride in our bid to enhance efficiency in service delivery. With the support of all the stakeholders, we are confident that these reforms and innovations will lead to a more inclusive and equitable future for all. Thank you and may God bless you. Asanteni sana. Kwa hivyo kuna maswali kidogo nimeulizwa na viongozi. Na kama kiongozi ambaye amekuja hapa, kwanza nawashukuru sana viongozi wamekuja na wameuliza mambo yenye inahusiana na wananchi. Leo tayari tumetangaza mambo ya IDs na sio ya Nakuru peke yake. Tuliamua kufanyia hapa Nakuru kwa sababu Nakuru ni mahali ambapo tunajivunia kama ni sehemu ambayo imeelekeza nchi yetu kwa mambo ya upendo na umoja ya taifa letu. Wakati serikali iliyopita ya Jubilee iliundwa, iliundwa hapa Nakuru. Na ile serikali iko hivi sasa iliwekelewa baraka hapa Nakuru. Na kwa hivyo Nakuru is the epicenter of our transformation in the country, and therefore we've come here to launch. Tulikuja hapa ku launch hii process ya registration, lakini itafanyika kwa Kenya nzima. Tutahakikisha kwamba tumetafuta resources, tutafute magari yenye tunaweza zungusha kwa Kenya mzima ili Wakenya wapate mobile registration kama vile wamepata kwa sehemu hii. Niliwaambia hapo awali hapa Nakuru tuko na watu 200,000, 200,000 Kenyans wenye wamefaa kupata identity card na hawana. Na mimi nataka niseme ya kwamba tutahakikisha hiyo imefanyika ili wananchi wapate IDs. Mheshimiwa Arama amesema kitu ya maana hapa. ID isitumiwe kukataza watu services kwa sehemu hii. Watu wakikuja na pengine alichukua ID kwa Njoro, lakini sasa anakaa kwa hapa Nakuru Town West. Si vizuri kusema huwezi andikwa kazi hapa. Watu waandikwe kazi ambapo penye wanaishi hivi sasa, kwa sababu ninajua wengi wao wakienda kutafuta kazi ya walimu, wakitafuta kazi ya askari, wanaambiwa hii kipande yako inasema unatoka Turkana, huwezi andikwa hapa Nakuru. Hiyo imeleta shida sana kwa watu wengi, haswa wenye wanaishi kwa urban areas, na sio pia Nakuru peke yake, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, sehemu zingine za Kenya ambayo iko na urban areas. And we are reviewing tayari saa hizi tukijipanga kuandika askari wenye wanakuja, tunataka kureview ile system ya kuapply ili kwamba we should list wale ambao watakuja kwa kukuja kukimbia, kama vile Arama amesema, hatutafika uwanja tu na uanze kukimbia. Utakuja kwanza kama umekuwa shortlisted, tumeverify your documents, tumefanya kila kitu, unakuja hapa. Wakati unafika sasa uwanja, tumeshortlist watu 100, 200, na tunajua kwamba ni wa Nakuru Town West, wamesema hiyo ndio center wangetaka kuandikwa kazi. Alafu kutoka hapo tunafanya kitu inaitwa gender and ethnic balance, kuhakikisha hawatoki community moja ama wanatoka kwa gender moja. Hiyo sasa, hiyo ndio reform tushaweka, na nimepata ripoti kwa ile Commission National Police Service ambao waliondoka juzi. Wakati tutaandika maaskari mwaka huu, tutatumia hiyo system. Wale watafika uwanja ni wale wamekuwa shortlisted na tumeangalia
Representation ya sehemu yote, kuona kwamba kila mtu anapata nafasi. Wakiambiwa sasa wakimbie, wanakimbia, lakini wanajua hata ukiwa namba 1 mpaka 20 bado tuko na balance zingine ya tunaangalia mambo zingine zote, sio kukimbia peke yake. Lakini kata wewe sasa ukitaka kwenda kwa askari na unajipanga kwenda askari, wachana kukula ugali pakuli tatu. Ya? Wewe uko tayari sasa kuwa sharp na kuwa fit. Uanze kufanya exercise saa hii, uki-exercise, uki-exercise, ukijua ninataka kwenda kwa askari, kwa sababu kwenda askari ni kuwa mtu lazima ukuwe fit. Ya, lazima ukuwe wewe uko fit kama mimi. So unaona hata mimi bado naweza wakitangaza saa hizi mambo ya askari bado nitakimbia, nitakuwa kwa hiyo top 10 ya wenye.
Kwa SHA ama kama kuna shida kwa housing levy, hiyo shida sio ya kabila moja. Hiyo shida inagusa Mkenya kwa kila kona. Kama kuna shida kwa mambo ya economy, economy haijaumiza kabila moja ama dini moja ama sehemu moja ya nchi. Sisi tunajua kweli kwamba tuliingia katika serikali tukiwa na changamoto, ikiwa bei ya unga ikiwa juu, ikiwa mambo ya uchumi iko mbaya, shilingi yetu ilikuwa vibaya, lakini kwa ile hard work tumefanya kwa miaka 2, tumepunguza bei ya chakula,
Tumepunguza ile currency yetu imekuja kwa strong currency ya Kenya shilling, bei ya mafuta imekuja chini. Tunajua kwamba walimu wameandikwa 70,000, 70,000 teachers kuandikwa kazi kwa nchi nzima. Soon tutatangaza mambo ya kuandika askari wetu, kuongeza wale wanatupatia nafasi ya mambo ya ulinzi katika taifa letu. Tunajua kwamba kuna mambo mengine mengi yenye tumefanya kama serikali, lakini tunajua pia kwamba hatukuinherit nchi ambayo ilikuwa sawa. Mimi nilikuwa waziri wa barabara, barabara zetu zote zilikuwa zimesimama, lakini mkatupatia nafasi, tukatangaza siku moja hapo, tukaweka 7 shillings kwa ile ya fuel levy. Sasa rais amefanya kazi na waziri ambaye alikuja after mimi wakati nilishatangaza hiyo levy. Tumefanya sasa kazi, tumetafuta pesa. Our contractors ndio hao wanarudi kwa mabarabara zote kwa nchi nzima, hawajarudi kwa kona moja ya Kenya, wanarudi kwa kila mahali including hapa Nakuru, kwa sababu tunataka kusongesha Kenya isonge mbele. Mnajua barabara yetu yenye ilikuwa imekwama hii ya Rironi Mau Summit ya kutaka kuweka ikuwe dual carriage. Mimi nilipofika ofisi, ile contractor alikuwa amepewa kazi, amekwamia kandarasi, lakini hana uwezo ya kufanya kazi. Nikaanza process ya kuondoa huyo contractor. Saa hizi serikali imetafuta pesa kidogo, imemlipa yeye pesa kidogo yenye ilikuwa na haki yake, ameenda. Kwa mwezi 2-3 iko mbele, tutapata contractor ya kujenga dual highway kutoka hapa Rironi pale juu mpaka ifike Malaba.
Kwa sababu tunataka kufanya transformation ya Kenya, ndio hii Nakuru ikuwe viable kwa economy. This tribalism and tribal sentiments are not going to help our country. And that's why juzi Mheshimiwa Rais alipokutana na former Prime Minister hawakujiandikisha ati tutakupatia position hii ama ile. Walisema mambo mazuri mazito yenye yanahusiana na human rights, governance, mambo ya devolution, mambo ambayo inaweza kupeleka Kenya isonge mbele. Lakini kwa sababu tumejiingiza kwa siasa ya kidogo kidogo ya pesa nani, hapa Nakuru ni watu wanataka kuishi pamoja kama timu moja. Na ndiposa nimekuja hapa kusema pia mambo ya security ya Nakuru is of great concern to us. Na sisi tumeketi chini, rais ameita kikao, tumeketi, na yenye inatuhuzunisha zaidi ni mambo inaendelea kwa Lake Nakuru hapa. Hiyo imeleta uhasama kwa sisi wote. Tumeona kwamba kuna maofisa wachache ambao wanafanya kazi kwa KWS ambao wako kwa biashara haramu kwa hapa hii lake ya Nakuru. Hawa wana control mambo ya uuzaji ya mambo ya fish kwa hapa kwa njia ya haramu. Na ndio wakiona mwananchi mwingine amekuja hata kama amekosea, lakini amekuja akachukua samaki huko, wanataka kupiga huyo kwa sababu huyo hayuko kwa ile network yao ya biashara yao ya haramu kwa hapa. Na hiyo tunajua vizuri sana. Kwanza kuna uthabiti umefanywa ya kwamba ile samaki tunayo hayo kwa Nakuru hapa Lake Nakuru, na kwa sababu ya maji ambayo si safi hapa, hiyo samaki sio nzuri kwa binadamu kukula. Lakini hiyo ni kazi yao, ingekuwa ni kulinda wananchi wasiingie huko wafanye fishing, lakini wanalinda biashara haramu ya kuuza mambo ya samaki. Mimi nataka niwatangazie watu wa Nakuru. Idara ya polisi imekuwa ikifanya uchunguzi. Uchunguzi hiyo karibu ifikie mwisho, na utaona kwamba wale maofisa walihusika watapelekwa kotini na wataondolewa kwa kazi kama vile imefanyika. Tunajua kwamba pia kuna Wakenya wamepotea katika hiyo situation. Na mliona ule mama alikuja hapa, Mama Brian, ndio huyo ako hapa, ya? Na mimi nitaka kumwambia mama hapa, mimi niko in solidarity with you kwa kuhakikisha kwamba tutafanya lolote liwezekanalo to hold those officers wa KWS ambao walishika kijana yao, kijana yako, we will hold them into account mpaka watuambie Brian ako wapi, kwa sababu sisi hatuwezi kubali namna hiyo. Kwa hivyo hii ni ujumbe sio kutoka kwingine, inatoka serikali. Na hakuna kitu Brian alitukosea sisi ya kusema kwamba angeweza kupotea kwa nchi. Na hata mtu akitukosea afai kupotea. Anafaa mtu akishikwa anapelekwa kwa police station, tunaandika ripoti, anastakiwa, alafu sasa kotini itaamua kama ako na makosa ama hana makosa. Na kama waziri wenu wa mambo ya interior, hatutakubali situations kwa Kenya penye Mkenya yoyote atapotea bila kuwa accounted for, because that is not the responsibility, that is not why government is in place. Government is in place to make sure they protect life and property of every citizen. And therefore, I will be making further statement on this issue ya Brian kwa wiki moja ijayo, kama tutakuwa tumemaliza mambo yale ya investigation. Na watu wa Nakuru, nitarudi hapa pia tukuje tuongee. Ile watu wako town hapa ambao wako kwa hii magengi, hii gang iko hii town. Ati wanajiita watizeti. Alafu wanajiita wa confirm. Mna confirm nini? Na hii utizeti ni nini? Tumepea county security team pamoja na regional team wako na firm instructions kuvunja vunja na kumaliza magengi ambao wanaumiza watu kwa hii town, ambao wanataka kufanya biashara haramu kwa hii town. Najua hamtaki kupiga makofi because mko na wasiwasi mingi. Lakini we will deal with you. Na unajua mimi niko na experience. Siku ile tulikuja hapa London elections, mlinichezea. Sasa hamtachezea serikali. Si namna hiyo? Ati wanaitwa wa TZ. Ati na confirm. Na mauki.
Kumbe hata wananchi wanajua, si ndio? Sisi tutavunja hizo magengi. Tunataka vijana wetu wawache mambo ya gangstership na mambo ya kuwa kutumiwa na wanasiasa vibaya. Tunataka nyinyi mfanye biashara, tunataka nyinyi mfanye kazi kwa housing, kwa ile projects ya housing rais anaweka hapa. Tunataka nyinyi mjimudu kimaisha, tusonge mbele. Mungu awabariki. Ninawaomba sana tu, wakati sasa inaenda kunyesha, naomba kila mtu tukue waangalifu. Ile Mheshimiwa Liza Chelule alisema hapa kwamba watoto watatu walianguka katika bwawa huko upande wa Njoro, ni ya kusikitisha sana. Nasema pole, tutapeana support yenye tunaweza, lakini tunaomba wananchi wakuwe waangalifu kwa nchi nzima kuhakikisha ya kwamba tunakuwa careful wakati wa msimu huu wa mvua, na wale wanaendesha magari barabarani tusafiri kwa njia inayofaa, tulinde wananchi wetu. Watu wa Nakuru ninawapenda, asanteni kwa muda wenu, asanteni kwa kujitokeza kwa wingi. Nitarudi tena tufanye kazi pamoja, na Mungu awabariki. Asanteni sana. Oh, yeah. Nimeulizwa kwamba ndugu zetu Waislamu mliniambia namna hiyo siku ya Idi, si ndio? Mmesema mnataka ng'ombe. Hata mimi nilijitolea na nilimwambia RC hapa, nilijitolea kwa mwezi huu yote in solidarity na Waislamu wote. Hata mimi nina fast na nyinyi kwa mwezi mzima kwa sababu ya hiyo, kwa sababu hiyo yenye mnafanya ni mzuri sana, mnaombea nchi yetu ya, na mnajiombea na mnaombea taifa letu. Kwa sababu hiyo nimekubali hiyo ng'ombe ya Idi ni yangu kwa upande ya West na East, si namna hiyo, na itapitia Mheshimiwa Arama na ipitie pia Mheshimiwa Gikaria. Asanteni sana, Mungu awabariki.
So Dr. Nam, tumetulia, kisha our RC will guide us from there henceforth. Tubaki tu tumeketi wananchi, nitawaambia wakati ambapo tutakuwa tayari kupata wimbo wa taifa. Wacha nimkaribishe Bwana RC atuelekeze.
Mgeni wetu wa heshima kwa siku hii ya leo, na tunakushukuru kwa hotuba ambayo umetoa pamoja na viongozi wetu. Tuko katika harakati ya kukamilisha sherehe hii. Mimi ningetaka tu nihakikishie mgeni wetu wa heshima ya kwamba usalama katika region hii ni sawa, na mahali imekwama iko kona kona, tutanyorosha hiyo. Na vile umetoa amri hapa, basi hata nataka niwaambie potea sahihi, potea. Manake katika kipindi cha miaka 2 tulikuwa hapa, tulitengeneza hawa. Na mimi kwangu hii maneno ya kusukumana hakuna. Hakuna, nimewaeleza vile ya kufanya. Manake wakipata mwananchi hakuna hiyo mambo ya formula. Kwa hii hata sisi hatuna formula. Tunasukumana na wao. Jambo la pili, nataka nirudishe shukrani kwa viongozi wote ambao wamepata nafasi kuja hapa, na kwa sababu si mkutano wangu, yangu ni kurudisha shukrani. We appreciate mgeni wetu wa heshima kwa kupata nafasi na ukachagua kaunti hii out of the 47. Tunashukuru serikali yetu na haswa Mheshimiwa Rais kwa kuondoa hii kitu ambayo ilikuwa inasumbua wananchi. Tunamshukuru sana na tunakubaliana na yeye kwa sababu ilikuwa ni maneno ambayo ilikuwa inafinya wananchi. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii nimkaribishe Bwana Kianda aseme kidogo ndio tuweze.